Kuja kutuokoa. Haleluya. Wakorintho sura ya kwanza, samani, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema hivi, anasema msalaba, anazungumza kwa habari ya msalaba kwamba msalaba kwao wasioamini ni tofauti na kwao walioamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwao walioamini msalaba ni nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwao walioamini msalaba ni nguvu ya Mungu. Sasa tunapambanisha nguvu ya Mungu na laana. Bwana asifiwe. Tunapambanisha nguvu ya Mungu na wakosaji, ipi penye uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wagalatia 3:13. Sasa sogea hapo utaona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akafunua mwenyewe Yesu Kristo, akamfunulia Paulo akasema hivi, maana jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo Kristo alilaaniwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anasema Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Hakuwa na laana, ila alifanywa laana kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sikia nikwambie, siku zote kikombe kichafu hakioshwi na maji machafu. Nguo chafu hazifuliwi na maji machafu. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono wako namna hii. Siku zote kikombe kisafi hakioshwi na maji machafu. Kikombe kisafi kinaoshwa na maji masafi. Ndio ilivyo hata dawa ya dhambi iligharimu mtu asiye na dhambi ndiyo achukue dhambi za wanadamu. Haleluya. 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 Ili mgharimu Yesu asiye na dhambi azichukue dhambi za wanadamu. Ili mgharimu Yesu asiye na laana aje azichukue laana za Watanzania. Hapo ndipo tulipompiga bao shetani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kweli ya pili. Kweli ya pili kuhusu msalaba. Msalaba ni uthibitisho, ni wokovu wetu. Haleluya. Msalaba ni uthibitisho wa wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msalaba ni uthibitisho wa wokovu wako na wokovu wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana sura ya 19 mstari wa 30. Yohana 19:30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, kabla ya hapo walimchukua Yesu, mtu wa kwanza akampeleka Pilato. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni mchakato mrefu sana. Ukitaka hizo habari utazipata kwenye kitabu cha Mathayo 27 kama nilikwambia, kuanzia mstari wa kwanza. Walimzungusha Yesu kote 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 kote, wakitafuta ni kwa sababu gani wanaweza wakampata. Mtihani wa kwanza walifanikiwa, walimdanganya Yuda akawakampa vipande 30 vya pesa ili amkane Yesu. Walifanikiwa. Sikia nikuambie, usiogope. Wanaweza wakaingia kwa njia moja, lakini Yesu akawafukuza kwa njia saba. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanaweza wachawi kuroga leo, sikia nikwambie, hawatakuweza. Inawezekana ni mtihani tu. Yesu anataka aidhihirishe nguvu zake kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia nikwambie, atawafukuza Yesu kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ondoa mashaka ndugu zangu, kusiwe na mashaka na Yesu. Ameshinda ulimwengu Yesu, na hakuna kitu ambacho kinaweza kusimama mbele ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimehubiri katikati ya wachawi. Nilihubiri Machui siku moja. Wakati nahubiri injili Machui, walikuja wazee wachawi wakakaa mbele yangu hapo, wakasema, kijana haumalizi. Nikamwambia sawa, kama mlinituma nyie sitamaliza, lakini kama Yesu amenituma hapo nitamaliza. Haleluya. Haleluya.
Nimehubiri Machui nikamaliza.
Amen.
Waligoma kutupata mkono kutusalimia, lakini tukasema Yesu umemsikia.
Amen.
Bwana asifiwe. Hawakuweza hata mafua kuniweka, hata baskeli yangu kuitia pancha hawakuweza. Nimehubiri Machui nikitoka pale chukua baskeli yangu mpaka Tanga mjini.
Amen.
Hawakunisogelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikafunga safari, nikaambia twende Lunguza, wanasema kule ndio kwenye Maka ndogo. Bwana asifiwe. Tukasema leo tutampeleka Yesu kwa mara ya kwanza Maka. Haleluya. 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 Nimeenda kuhubiri Lunguza kwa wachawi. Nimehubiri Injili Lunguza kwa wachawi sawa sawa. Hapo nilipohubiri kumbe ndio njia na mlango wa wachawi. Kulikuwa na mti mkubwa sana, siwezi kuelezea ule mti, ni mti mnene sana pote hapa, kumbe ndio mlango wa kuingia wachawi pale. Haleluya, haleluya. Nikaenda kumpambanisha Yesu na wachawi. Haleluya. Mwanaume nikamsema Yesu Simba wa Yuda, nikamsema Mgalilaya pale Lunguza, nikamsema sawa sawa. Bwana asifiwe. Siwezi kusahau, Mungu alitenda mambo makubwa mawili ambayo sitasahau.
Amen.
Jambo la kwanza, nilipokuwa nahubiri nakumbuka nikasema neno moja mara tatu. Nikasema hivi, leo hii Mungu atashuka. Kwa mara ya kwanza. Nikasema leo hii Mungu atashuka. Mara ya pili nikasema leo hii Mungu atashuka. Hapa nyuma yangu palikaa wachawi watatu. Niliposema vile wakapotea, wakaondoka. Haleluya. Haleluya. Mimi sikujua kama ni wachawi, walikuwa wamejaa wanawake wengi. Baada ya kupotea ndio kelele ikaamka. Nikawaambia tulia, bado Mungu atakwenda kutenda muujiza.